Unaenda kwake.
Akatuma kuna voice note ziko hapa.
Acha tusome, acha tusome.
Ah, Kuna Kuna voice note ziko hapa.
Kwanza kaa huko. Hapana, kwanza kaa huko. Hebu tusome.
Hebu tuone kuna voice ziko hapa.
Unacheka, unacheka nini? Unacheka nini wewe?
Hebu kuna voice note ziko. So tulia mrembo na tu nini?
Hebu tusome.
Sikiza tuone.
Alex. I hope uko poa. Nimekumiss. Uko wapi? Tunaweza pata.
Eh, si mambo na trust hapa.
Patana. Unajua. Okay, like I told you.
Lakini wewe mbona wewe umetoa hizo voice notes wapi?
Nilikuwa nanyesha.
Hizo
So
Hadi unamwambia unanyesha.
Cool with that. But I hope next time tukimeet utakuwa unanyesha, sio? Yeah, nakuwa nimekumiss like every time I wake up.
Ongelesha by the way. Kwanza niambie mbona mlikuwa mnaongea na Alex?
Ah, ah, sikuwa naongea na yeye.
Yaani Dayo na kutrust wewe hadi unajua tuko na wedding.
Tunaaminiana, tunaaminiana. Kwanza huyu ni nani?
Hapana, hebu kwanza niachilie, hebu kwanza niachilie.
Ah,
Hebu kwanza niachilie wewe.
Kwanza huyu ni nani?
Niachilie.
Nini wewe hufanyi Aleki ndo aende kwa Diana?
Hata mimi sijui, si unaona venye anavaa. Eh, ndio aliniambia nilikuwa navaa hivi. Namfanyia kila kitu.
Anakuambia uvae mrefu.
Eh, zinafika huku kwa miguu. Kumbe anapenda zinafika kwa magoti. Wala sijui. So Diana, unaweza potea venye umeenda, nimekupatia huyo Alex, mwende na yeye, mkae na yeye kabisa. Mnaweza hadi nimekupea hiyo harusi, unaweza enda ufanye. Na tu Alex, mimi sikustaki kabisa kabisa kabisa, enda ufanye harusi yako na huko, na nakuchukia vibaya sana.
Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. This is the channel number one ya udaku. Na wale wenye wote mnapenda hii channel manze, mkiwa live chat, fanyeni hivi tu mikono nione tu kwa live chat. Mikono zinamwagika pale. Sasa nimeona watu mna nimeona basi waachie hapo, waachie hapo. Tumefanya challenge hapa kwa barabara ya these two ladies. I think mmeona huyu mwenye aka hapa kwa sababu mi sikuwa hata expect kuwafanyia wao test. I was just nitembee tembee wenye ningepata. Mi nimezoea mwanaume na mwanamke. But nilirudi nikasema tu nikuwe tu mjanja niwaulize tu maswali. Nikaona tuone kama manduku zetu na madada zetu kama ni waaminifu kwa watu wetu. What I found is what we are now tunaendeleza hii kitu hapa. Madam, karibu.
Asante.
Kwa asiye kujua kwanza, unatuambia unaitwa nani, kutoka wapi, na ndo tuendelee na maswali yetu.
Naitwa Doreen, natoka Thika.
Unatoka Thika.
Eh.
Na ningependa kuuliza kitu kimeendelea, kitu kimekuwa kina happen. Sasa usinidanganye sasa. Unajua kuna watu wanaanzanga kwa show, kwa test anajifanya mzuri anakudanganya. Ukikuja kwa follow up ndo anaanza kutoa sasa siri pole pole. Huyu msichana umekuwa na yeye ni nani?
Ni kazini yangu.
Ni kazini yako.
Eh.
Ukazini inakuja aje sasa tueleze.
Mamangu na mamake ni sisters.
Ni sisters wao kweli ama ni mama wa Nairobi?
Eh, kweli, Eh.
Unajua kuna mama wa Nairobi ama ninadanganya Mova?
Ukweli.
Kuna mama wa Nairobi si ma sisters lakini nasema huyu sasa ni mnatoka ushago moja.
Ukweli. Eh.
Na mbona Diana ameamua kufanyia kitu? Tuambie tu.
Hata sijui, nilikuwa na mtrust by the way, so sijui mbona amefanya hivi. Eh.
Wewe na Diana ni mkubwa?
Ni yeye.
Diana ndo mkubwa.
Eh.
Venye kako kama kadogo hivyo.
Eh.
Diana ndo mkubwa kwako.
Eh.
So madamu, mimi ningependa tu kuuliza, umesema tukae chini tungojee huyu jamaa wako akuje, ndio mimi nikasema nitatake hii time kukuuliza maswali kidogo kujua zaidi mikakati zenu venye mnajuana wewe na kina Diana na venye mambo inaendelea. Kama ningependa tu kukuuliza, wewe na Aleki mmekaa muda upi?
Tumekaa for 7 years. Eh, he was my high school sweetheart. Tulijuana kitambo, nilikuwa form 2, alikuwa na join campus. So we have been through a lot by the way, hata nashangaa mbona amenifanyia hivi. Eh, tumekuwa kama ana kitu namtumia, kama yeye ana kitu ananitoa, you know, vice versa. Eh? So mi nashangaa mbona amenifanyia hivi by the way.
Yani unafanya anafanya, unafanya anafanya.
Eh, Imekuwa tu 50-50. Like I've done everything for this man. Sijui mbona ananifanyia hivi. Eh.
Umejaribu sana
Kabisa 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 kabisa.
Challenges ngumu gani mmaipitia na Aleki ukasema hii nayo si sahau Aleki?
Hadi kukosa food by the way. Tulikuwa tunakosa food, tunakaa hivi.
Kumaanisha mmeishi pamoja?
Eh.
Na saizi mnakaa pamoja ama kila mtu anakaa peke yake?
Ah, bado Si unajua sasa niko kazi Thika, yako kazi kwingine.
Ako kazi kwingine.
Eh.
If I may ask, ni nini wewe hufanyi Aleki ndo aende kwa Diana?
Hata mi sijui, si unaona venye anavaa. Eh, ndio aliniambia nilikuwa navaa hivi. Namfanyia kila kitu.
Anakuambia uvae mrefu?
Eh, zinafika huku kwa miguu. Kumbe anapenda zinafika kwa magoti. Wala sijui. Eh, nimekuwa nikimfanyia kila kitu by the way. Akiniambia nifanye hivi nafanya. So sijui mbona amenifanyia hivi.
Madam, ningependa tu kukuuliza, hawa watu venye unakaa na wao ama venye mnasemanga, tukiwa kwa test ulisema kuna kitu inaitwangaje? Ati mnaendanga double what?
Double dates.
Double dates.
Yeah.
Hakuna siku moja umewahi washuku?
Wanakuanga wakicheka cheka but si unajua we are friends. Si ndio? So huwezi expect kitu kama hiyo. Hata nashangaa sana but sijai fikiria wanaweza fanya hivi.
Wewe hujaishika simu ya Aleki?
Hapana.
Hujaishika simu ya Aleki ukaangalia ndani vizuri venye mambo inaendelea?
Si unajua hata nikashika simu, unajua sisi nyinyi wanaume mnaweza ficha vitu kwa simu bado. Lakini hapana.
Unajua hata wewe sija kusanitize. Sijui kama uko sawa.
Ah, mimi niko sawa kabisa.
Mimi nimesanitize tu namba ya huyo dem na huyo mwingine. Hata wewe maybe hata wewe si mzuri. Hebu leta simu yako sasa. Kwenye tumefikia sasa, leta simu yako. Cause hatuwezi fanya mambo yenye.
Hawezi pata kitu hapo.
Hapana, tunaweza fanya hivi kumbe hata pia wewe uko na mtu. Cause mimi nimesanitize tu. Hebu tuangalie. Bwana wako umemsave nani kando na huyu nani, huyu nani wa huyu Charles? Hebu umemsave nani?
Nimemsave dearest.
Huyu dearest ndo Alex.
Eh.
Hakuna mtu mwingine?
Hapana.
Cause ama ni aje Mova? Tunaweza fanya hivi kumbe pia unajua mimi sijamsanitize.
By the way.
So wacha nipite na hii yake tuanguke nayo ndo tuone hata Aleki akikuja hapa sisi tutaambia Aleki asikupeleke mbio ako na mtu ama hana. We confirm. So umesema mnafanyanga inaitwaje?
Double dates.
Double dates, mnaendanga double dates. Hapa hivi sijapata kitu, hebu nienda hapa kwa nini? Teketeke niangalie hapa kwa direct messages hapa hivi. Sasa tukiita Aleki hapa si pia tuko sure kuna dearest, alafu tuachane na yeye, kuna Themari, kuna Marion Mugabi, kuna Horesi Mutwiri, alafu kuna ndaandika tu hapa kajina bebu. Zenye zitakuja hapa tunapita nazo zote. Hata tukiita Aleki tunasema una cheat na pia yeye ana cheat. Una cheat na pia ana cheat?
Na siwezi cheat.
Huwezi cheat?
Eh.
Kuna jamaa hapa anajiita Peter. Amekuuliza morning, ukamwambia morning tu. Akakwambia nataka unitumie picha zako mbili. Nitumie picha mbili. Ukamuuliza nikutumie za nini?
Si picha hutumwa ama? Kuna kitu kingine hapo unaona wewe.
Wewe unaweza tumia tu mwanaume picha.
Si tunajuana? Si ni rafiki yangu?
Wewe pia unatumia rafiki picha.
Si ndio?
Akakwambia nataka utumie picha zako mbili, ukamuuliza picha ni za nini? Akakwambia nataka tu kukuona, ukamwambia it's okay, naweza kutumia, ukamtumia picha mbili. Akakwambia bado unakuanga mrembo, ukamwambia nashukuru, nashukuru, hiyo ni maumbile yake Mwenyezi Mungu. Akakwambia but siku moja situpatane, ukamwambia tunapatana aje na wewe unajua mimi naenda kufanya wedding. Akakwambia sasa unaringa juu unaenda kufanya wedding, ukamwambia si ati kuringa, that is my decision na mimi na trust bwanangu.
Si unaona I'm not cheating.
Mova, huyu msichana ni kama hacheat ama mimi natafuta ingine, natafuta ingine. Mimi nataka tu pia mimi nitafute makosa hapa.
Anaweza kuwa na makosa asipande hapo na hapo
na anapa, wewe tupeleke kwa WhatsApp haraka haraka. Tupeleke kwa WhatsApp haraka haraka, tuangalie nini yako haraka haraka, tupeleke kwa WhatsApp. Yes. Hapa kuna TR Kenneth, kuna Daniel, kuna Sis. Alafu kuna the DRS. DRS ndio bwanako?
Yeah, ndo Alex.
Hapo sitaangalia. Alafu kuna Evans FB. Evans FB mnaambiana nini?
Si aliniomba namba tu.
Hey H C ukue ni mimi. Ukacheka, si ndio? Ama namna gani? Ukoje lakini I'm good. Unanitembeza hii market lini? Wewe ndio umeuliza kutembezwa market, ujue hivyo.
Si
Sunday, akakwambia Sunday. Sikiza hata pia wewe. Sunday niko tu huku. Sitasoma penye ulisema huku. Juu ni mtaa ya kwenu. Okay, it's okay. Alafu how is Waite the oh, unakaa huko Thika Waite, yeah? Boring, ukamwambia boring, ningekuwa hungeboeka au kunini au kureply. Akakwambia you are comedian, huku reply. Ukamuuliza how sina kuchekesha. Emoji za la, wewe ukacheka, anakuchekeshanga?
Yeah, he is funny, kama mtu ako funny you must admit. But hakuna kitu hapo.
Huyu nimeona anakuchekeshanga lakini ulimtumia picha.
Yeah.
Hii ni status ama ni nini? Oh, ame reply status yako.
Yes.
Ame reply status. Huyu ame reply status. Madam, so kama tunataka kujua ukweli, mimi sina ubaya. Umejikaza na venye mambo yanaendelea, mimi sina ubaya na wewe. Cause okay, hii wedding mlikuwa mmeipanga aje? Mmeplania aje?
Hii wedding by the way tumepitia a lot.
Oh, hacheat, nimeangalia kila kitu iko sawa, hacheat. Na kama amedelete ni sawa, but hacheat.
Hadi tumechangisha wedding ina cost 2 million.
2 million,
Sasa itabidi zipotelee hivyo.
So what is your take? Kama hizo 2 million, yeye akikuja insist that mnaweza fanya wedding.
Mimi sitaki hiyo harusi yake mimi.
Hutaki harusi?
Sitaki. Sasa mtu ana cheat ni wa nini? Si unaona si cheat. Mimi sitaki hizo harusi zake. Wanaweza fanya na huyo Dayo huyo.
Umevunja hii mambo kabisa.
Kabisa kabisa, mimi sitaki mambo yake.
Madam, mtu anaambiwanga mambo maybe anaweza sikiza na mjue
Hapana, kusikiza nini na nimeona proof. Si nimeona. Si tumeona, si pia wewe ulikuwa hapo. Mimi sitaki mambo ya harusi mimi.
So far what do you want?
I want to be alone. Mimi niachane na wao waende wakafanya hiyo harusi, wanaweza ifanya tu peke yao na huko.
Hutaki mambo yao?
Hapana, mimi sitaki.
So do you have anything yenye unaweza ambia Diana pale kwa kamera ndo nikiangalia simu ya kupigia Alex tuone kama atakuja. Angalia tu kamera uambie Diana kitu, alafu tena uambie Alex kitu tukimalizia.
So Diana, unaweza potea venye umeenda, nimekupatia huyo Alex, mwende na yeye, mkae na yeye kabisa. Mnaweza hadi nimekupea hiyo harusi unaweza enda ufanye. Na tu Alex mimi sikutaki kabisa kabisa kabisa, enda ufanye harusi yako na huko, na nakuchukia vibaya sana.
Atunakuchukia vibaya.
Eh.
Na hebu nikuulize swali la mwisho hapa. Nimekuwa naangalia simu ningepiga nayo kwa sababu hii kitu ikifikia kwa wazazi unaona wataichukulia namna gani?
Si ni mimi naolewa, kwani ni wao wanaolewa? Si I'm the one getting married and I don't want it.
So umedecide hutaki tena.
Sitaki.
So urafiki wako na Diana imeisha hivyo.
Imeisha hivyo. Kila mtu akae kwake.
But why, ladies, why you doing things like this? Si kwa ubaya. Mbona mnafanya vitu kama hizi? Mbona mnafanya vitu? Yaani mtu Mova. Sisi ni manduku na ni mabait, tusifikishane hapo, si ndio? Yeah, tusifikishane hapo. So let me, ni wewe mwenyewe utamuita ama eh?
Maybe uchukue wangu. Maybe uchukue wangu, mimi siwezi chukua.
Mimi siwezi chukua wako. Kwani nitachukua wako ako na nini Mova?
Yeah. Mrembo.
Wako ni mrembo, hata pia wangu ni mrembo. Sawa? So wewe nataka umuite, sijui uko na credit?
Mm.
Una credit. Sasa si uniandikie namba hapa.
Yangu.
Yaani yake namba ya Alex. Tumupigie once alafu tupige tu tuone mambo itakuwa namna gani. Wewe mwenyewe uongee na mimi niongee naye. Uongee na mimi niongee naye.
Sasa ni wewe utaamua.
Si ni bwana yako, sasa utaniambia
Bwana ya nani?
Utaki kujua ukweli? Utaki kujua ukweli?
Nataka kujua lakini hapana.
Sasa wewe mwenyewe usiongee naye madamu umuite akuje.
Sisikii. Sisikii kuongea na yeye mimi.
Sasa wacha nimuite. Msichana wewe ni mkali. Bwana ni wako. Unataka kujua ukweli tena hutaki kuongea.
Si imeisha hivyo. Lakini kwanza lazima nijue ukweli.
Hello, jambo.
Hello.
Naongea na Mr. Alex.
Yeah, ni Alex.
Ah, ni aje ndugu?
Niko poa.
Najua hujanijua.
Yeah.
Mimi nakupigia simu kutoka nasikia bro uko na wedding.
Niko na wedding natarajia sijui naweza kupigia baadaye ama niko busy kidogo na kazi.
Ah, ifanye hivi niongee dakika tu mbili tatu hivi alafu kuna zawadi yako imetumwa hapa ya wedding.
Yeah.
Kuna kabox kametumwa hapa.
Yeah.
Nasikia kaende kwa Mr. Alex.
Okay, no problem.
Ah, unaitwa Alex Mshoki?
Yeah, Alex Mshoki.
Kuna kabox kako hapa hivi.
Yeah, yes.
Kametumwa kako, sijui kama unaweza fika mahali haraka ukachukue alafu tuone mambo itakuwa namna gani.
Wapi specific?
Wacha nikuwekee tu location, ukifika hapo unipigie simu.
Yes.
Alafu ndo nikuje nikuchukua alafu ukachukue kwa ofisi zetu.
Okay, sasa.
Sawa sawa ndugu yangu, asante, ubarikiwe. Unaweza nataka tu kakujia saa hizi juu karibu tunafunga ofisi.
No problem bro.
Okay, sawa, asante. Yeah. Sasa mimi nimetumia akili yangu. Nimetumia akili yangu kuleta Alex akuje kwa hii set. Sasa unataka Alex peke yake ama pia Diana ndo tujue?
Pia Diana akuje by the way, waniambie ukweli wakiwa wawili. Unajua ukiongea na mmoja huyu mwingine atakaa na si unaona? Lazima akuwe hapa wote.
By the way, ukiongea na mmoja mwingine atakaa. Ukiongea na sasa hizi alikuwa anaenda wapi?
Si alikuwa anaenda kwake.
Anakaa pia peke yake.
Eh.
Na hata pia hii kitu hata pia chali yake ajue. Cause yeah, pia chali yake ajue ama niaje Mova?
By the way,
Sisi tunapenda Charles lazima ajue hii mambo. Uko namba ya Charles?
Niko nayo.
Lazima tunahusisha Charles kwa hii story. Cause hatuwezi fanya vitu zenye mtu anakulia mwenzake, mtu amepanga wedding na mwingine pia anarukaruka na wedding yake. Madam, kuna kitu ya kuongea pale kwa kamera maybe?
Mi nimekasirika sana hata sisikii kuongea sahi.
Sikiza, Mova tuko sawa side nyingine? Sasa madam, kitu yenye mimi naweza ku advise. If mmepanga wedding, unasema wedding yenu imekula 2 million.
2 million. Yeah.
Mahari ilikuwa imetolewa.
Kabisa.
Wamelipa kila kitu?
Eh.
Sasa mtarudisha ama?
Eh, itabidi turudishe juu hakuna wedding inafanyika. Eh.
Kwa hii 5 years mmekaa, umesema mmekaa 5 years. Mungu amewabariki na mtoto?
Hapana.
Mungu hajawabariki na mtoto?
Hata ni Mungu by the way, hatuna huyo mtoto. Eh, juu at least sitakuwa namkumbuka na kitu.
Mimi najua hii kitu it really hurts my people na inauma cause kama mtu amejitolea kukupenda na wewe unamfanyia hivi, inauma. Mimi sina lingine my people, if kama umefeel hii story manze, comment down there at Kito Smart KE TV. Tukomentie tu hapo chini at Kito Smart KE TV kama uko na comment yoyote unatukomentia. Unatu appreciate kama tunafanya kazi fiti, na kama hauja subscribe pia una consider kusubscribe, una comment, una share na una like. Na for the returning subscribers wenye wanaendelea kuwatch manze, be blessed wherever you are. Mimi naendelea ku appreciate cause ninyi mnafanya mimi nikae hapa. Kama mngekuwa mnarudi pale kuona basi mimi ningeboeka na singekuwa hapa. Madam, tumemalizana na wewe?
Eh, kabisa.
My people, mimi sina lingine, wacha tupatane tu next time. Bye bye.